J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024.
Si mmeona zile timu zilizofuzu zile? Pale kuna waendawazimu kweli pale. Hapo nafasi ya kuonyesha wale waendawazimu kama mnataka mashabiki bora au mashabiki bora wako Yanga. Hii stage iliyofika hii sio timu tu ikajitangaze. Hata sisi mashabiki wa Yanga ndio nafasi ya kuitangaza timu yetu na sisi kujitangaza. Kila mwaka mnasikia Waarabu wana kikundi fulani kinajua kushangilia, kina hamasa. Sasa sisi tutabaki nyuma kwa nini? Tulikuwa tunakosa hilo platform ya kuonyesha kwamba sisi pia ni wakubwa. Kwa hiyo safari hii kwenye makundi timu inakwenda kwa robo finali, sisi wote tuna kazi ya kwenda kupambana kuonyesha Afrika Yanga ina mashabiki bora. Kwa hiyo naamini kwenye kila mechi ya Yanga ya nyumbani, na inshallah draw inapangwa hapa siku ya Ijumaa kama ratiba hazitabadilika, tutaangalia pia uwezo wa kusafirisha mashabiki kwenye nchi jirani. Hatuwezi kushindwa. Tunashindwa? Passport zipo, na passport sio za karatasi, shehe. Vitabu. Maana kama Yanga mmekamilika. Kwa hiyo tunasubiri ratiba tuone kama ngoma itaangukia Morocco, ngoma itaangukia Algeria, itaangukia Misri. Na ratiba ile Mwenyezi Mungu amejalia vizuri. Huenda pakapanga pakapanga pakapangwa, kwa hiyo wakadondoka kwetu. Na ndio jambo tunaliombea, wala siwafiche. Wako ndugu zangu waandishi wa habari, niwaambie kabisa ukweli. Kama kuna kitu Yanga tunakitamani, masuala ya kusapotiana timu nne yameisha hapa kwenye kufuzu makundi. Kama kuna jambo Yanga tunalitamani ni kukutana nao kwenye makundi. Uzuri tukikutana nao kwenye makundi, guarantee point 6 hizo. Tushafuzu. Kwa sababu makundi haya timu zote 16 ukiziangalia zile, lazima kila mtu tafute kibonde wako. Sisi kwenye timu zote zile kibonde wetu ni huyu. Ndio kweli. Yaani sisi tukiangalia timu 15, mtu ambaye tunaweza kupata pointi 6 ni huyu Kolo. Wala sio jambo la kuficha. Kwa hiyo Ijumaa tunamuombea sana Mwenyezi Mungu atusaidie. Atakayepanga panga zile draw atuletee huyu. Haiwezekani. Haiwezekani timu ipo kwenye hatua ya makundi haijashinda hata mechi moja. Haiwezekani, huo ni usanii. Timu inacheza hatua makundi haina ushindi. Huu ni mchongo tu wa kanuni. Leo tumeamka asubuhi tunaambia basi tunaposti magoli yetu yatupeleka makundi. Postini na nyinyi hawana. Timu hata goli la kwenda makundi huna. Unafanya nini hatua ya group stage? Sasa huyu anapokwenda kusuasua hivi, lazima apatikane mtu wa kumgonga kichwani. Hivyo wanapokwenda hivi mashabiki wao wanawadanganya kila siku. Mashabiki manake wana akili, wanawaambia bana timu ya mchongo hii, wao hawaelewi. Apatikane mtu mmoja wa kumgonga kichwani. Na huyo mtu sio mwingine, ni sisi jirani yake. Na huyu hataki kumgongea hapa, namgongea kule ambako Afrika itaona sasa. Na hiyo ndio nafasi ya mashabiki wa Yanga kuonyesha kwamba tuko wengi na tunajua kuipenda timu yetu, kuisupport kwenye michuano mikubwa. Ndio nafasi ya sisi kujitutumua, kuonyesha sisi ni wakubwa. Niwaambie ndugu zanguni, tunaandaa bonge moja la event siku ya kupanga draw. Tutawaalika wote. Wote tutawaalika. Tulifanya ile ya kwanza, nafikiri mliona tulifanya ofisini pale, wakaiga. Sasa safari hii tunaandaa bonge moja la event. Draw yetu ya kwenda hatua ya makundi, hilo kundi letu. Tutawaalika wote mje pale tutazame draw yetu.
Ndio itakuwa tarehe 6, timu itakuwa iko Mwanza. Kwa maana yake kuna wachezaji tutakuwa nao. Watakuwa na shughuli nyingine. Tutakuwa tuko wenyewe tunawakilisha wachezaji pale. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii kuwaomba tutakapoalika pale mje kwa wingi. Hayo ndo maeneo ya kuwaonyesha kwamba wakubwa tumefika hapo kwenye hatua makuu na tunataka kufanya vizuri kweli. Yaani kama tumekaa muda mrefu hatujacheza, sasa ugwadu wetu wauone kutoka kwenye kupanga pale. Sio wetu atasafiri atakwenda kwenye draw, lakini sisi wana Yanga tukutane pale. Tuje tushuhudie draw yetu. Na kwa hali ilivyo sasa hivi kwenye zile timu 16 pale. Si mlimsikia yule kocha Elmereka alivyoongea juzi? Kasema kwamba Yanga inacheza mpira kama timu za Ulaya. Timu kubwa za Ulaya, maana sio timu kubwa tukasema na timu nyingine huko za Sweden. Timu kubwa za Ulaya.
Amna Madrid.
Maana yake ni kwamba hata hao wengine wakipiga hesabu zao hawatamani kukutana na sisi. Pale ukiangalia pale wote hawa hamna anataka kubeti kucheza na Yanga. Hii timu imefika group stage, tumefunga goli moja tu jamani. Na tumesababisha sisi hiyo penalty yenyewe. Goli moja tu. Nani ambaye anatamani kukutana na Yanga hapo kwenye makundi? Hamna. Alafu Yanga inapotisha sio inakufunga kwake tu. Inakusafiria kwako, inalokanda huko huko. Hamna anayetamani pale kwenye makundi pale aanguke kwa Yanga. Lakini sisi Yanga tunamtamani wa kwetu na tumemtangaza hadharani. Na najua Ali pia atakuwa anamtamani huyo huyo. Wydad pia anamtamani huyo huyo. Basi watuhurumie mwaka huu, watuachie mai wetu. Sisi tutakuwa na kazi naye huyu.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.